Na maamkuzi mema na bawazi itokayo kwa mzee Mkwawa ziwalieni na kusalimu salamu mahali kokote pale ulipo, pasi na shaka hujambo, na nikualike moja kwa moja kwenye Mshikemshike Viwanjani. Huu ni muda mwafaka kabisa tuelekee viwanjani kwenda kuangazia taarifa kede kede za kimichezo na burudani ambazo zimejiri na kushika hatamu kunako viunga na madimba mbalimbali ya kimichezo. Ninayekualika usiku huu kwenye Mshikemshike Viwanjani, mimi ni Hassan Ahmed, na moja kwa moja tuanze kuangazia taarifa ambazo zinagonga vichwa vya habari za michezo, tukianzia hapa nyumbani Tanzania. Mchezo wa kwanza wa Ngao ya Jamii umemalizika hivi punde kunako dimba la CCM Mkwakwani, ambapo tumeshuhudia mchezo mzuri baina ya Young Africans dhidi ya Azam, na Azam wakitota kwa mabao 2-0, mabao ambayo yamefungwa na Stephane Aziz Ki na Clement Mzize yameweza kuwapeleka fainali moja kwa moja Young Africans ambao wanasubiria mchezo baina ya Singida Fountain Gate na Simba Sports Club, mechi ambayo itapigwa kesho kunako dimba la CCM Mkwakwani. Tupate kile ambacho kimejitokeza uwanja wa CCM Mkwakwani Tanga. Na hizi ndio takwimu za mchezo wenyewe, namna ambavyo mambo yamekuwa. Mabao mawili kwa upande wa Young Africans, lakini hakuna bao kwa upande wa Azam, tukishuhudia mashuti ambao wamekwenda langoni, mashuti matatu kwa upande wa Yanga na shuti moja tu kwa upande wa Azam. Yasiyolenga lango ni mashuti manane dhidi ya shuti moja. Lakini pia tukashuhudia mambo kadha, kona zikiwa 10 dhidi ya kona 3, bila kusahau pia tumeshuhudia madhambi mara 16 dhidi ya mara 14, na tumeshuhudia pia wakiotea mara moja tu Azam, Yanga hawajaotea hata mara moja. Lakini pia kadi za njano, Young Africans wamepata kadi moja, Azam akipata kadi mara 4, na hakukuwa na kadi nyekundu kwa dakika zote 90 kwenye mchezo huo. Lakini umiliki wa mpira tukishuhudia Azam akiwa nyuma asilimia 41 na Young Africans wakitakata kwenye kumiliki mpira. Mbali na hapo pia tuangazie taarifa bado kutokea huko mkoani Tanga. Mkuu wa mkoa wa Tanga Waziri Kindamba amewataka wafanyabiashara mkoani humo kuwa wakarimu kwa kutopandisha bei kwa wageni wanaofika jijini humo kwa ajili ya kushuhudia michezo ya Ngao ya Jamii ambayo inapigwa kunako dimba la CCM Mkwakwani. Kindamba ametoa rai hiyo wakati akizungumza na Azam Sports, ambapo pia amekwenda mbali zaidi na kuwataka wananchi kujitokeza kwa wingi kunako dimba la CCM Mkwakwani kwa ajili ya kushuhudia mechi hizo.
Nichukue fursa hii kuwaomba wananchi wa Tanga waendelee kuwa wakarimu kwa wenyeji, kwa wageni ambao watakuja katika mechi hizi. Wasitumie fursa hii vibaya kwa kupandisha bei isipokuwa lazima. Kwa mfano, ndugu zetu wa bodaboda, mama ntilie, baba ntilie na sehemu mbalimbali za kula chakula, kwa sababu sisi ni waungwana, wastaarabu, watu ambao Mwenyezi Mungu ametupa ukarimu wa hali ya juu. Basi tujitahidi bei ziendelee kuwa zile zile, ziwe zenye uhalisia wa kile ambacho tumekitangaza kwa muda mrefu kwamba sisi ni wakarimu na tutaendelea kuwa ni wakarimu. Naomba pia kuchukua fursa hii kuwakaribisha Wanatanga wa kutoka wilaya zingine zetu wa Lushoto, Handeni, Kilindi, kule Muheza, Korogwe na wilaya zingine zote za mkoa wa Tanga. Tuna wilaya 8. Karibuni sana muweze kujumuika na wageni, muweze kufurahia mpira katika mechi hizo ambazo zimepangwa. Tunawakaribisha pia kutembelea vivutio kadhaa katika jiji letu na katika mkoa wetu wa Tanga. Kwa mfano kwa hapa Tanga mjini unaweza ukatembelea mapango ya Amboni ukaona namna ambavyo utajiri huu wa mapango ambao Mwenyezi Mungu ametujalia na kutubariki katika mkoa wa Tanga. Lakini pia kuna ofisi za mkuu wa mkoa ambaye alikuwa ni provincial governor wakati wa ukoloni, Tanga asili. Karibuni sana pale mkajionee ofisi ambayo ilikuwa ikiongoza Tanga, Kilimanjaro, Manyara na Arusha, kwa maana ya kwamba utawala ulikuwa ukitawala kutokea Tanga.
Asante kwa kuendelea kusalia papo. Huu ni Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Hassan Ahmed. Timu za Simba pamoja na Singida Fountain Gate FC zimefanya mazoezi yao ya mwisho kuelekea mchezo wao wa kesho utakaopigwa katika dimba la CCM Mkwakwani jijini Tanga, kila timu ikijinasibu kupata ushindi katika mchezo huo. Mariam Shidafa Jaingata anapanda jukwani na taarifa kamili.
Ni kikosi cha Simba Sports Club ambacho kinafanya mazoezi hapa kwenye uwanja wa Mnyanjani kwa ajili ya kujiandaa na mchezo dhidi yake na Singida, ambapo kocha wa kikosi hiki amesema kwamba wachezaji wake wako imara na wataibuka na ushindi kwenye mchezo huo.
I lose two players tomorrow. Chama Cancelo cannot play because about the yellow card, okay? But Our focus, we give priority for prepare our mind for tomorrow. Tomorrow will be very important, semi-final. I respect my opponent, our experienced team, but I wish, I want win for to be champion. Many, many new players, and they come here for support Simba, for give more quality in the group. Now we have one good family, one good team. It's very important.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kuelekea katika mchezo huo kwa sababu tunajua ndo mchezo ambao unaweza kufungua pazia la ligi kuu. Kwa hiyo tunahitaji kwenda kufanya vizuri katika huo mchezo, uwe mwanzo mzuri katika Premier League ambayo tunaenda kucheza.
Singida United nao wamesema kwamba wako imara kuwakabili Simba.
And you are able to win this cup, then I think it is a fantastic, not only a fantastic dream to win that, but yeah, we have to make it on the field of play. There we have to show it. We have no injuries, only Onyango and Habib. They are not allowed to play because they are on loan from Simba and they didn't allow them to play. But look, we have 31 players and everybody want to play. And because it is what I said, it is a fantastic event and a fantastic challenge for every player to show his ability and to show that as a team.
Walimu sisi wameshamaliza kazi zao kwamba ni jinsi gani tunakwenda kuingia kwa ajili ya kwenda kumkabili Simba. Kwa hiyo makocha washamaliza kazi yao. Kwa hiyo kilichobaki sisi ni kutekeleza kile ambacho walimu wametufundisha katika mchezo wetu wa kesho. Nafikiri mchezo wa kesho utakuwa mzuri kwa sababu tayari tumeshapata mbinu kutoka kwa walimu wetu, kilichobaki ni sisi kutekeleza tu katika mchezo wa kesho.
Mchezo huo wa Simba dhidi ya Singida utachezwa majira ya saa 1 usiku kwenye uwanja wa CCM Mkwakwani. Mariam Shedafa, Azam Sports.
Taarifa ya Mariam Shedafa, na tuweke sawa pale ambapo mwenzetu Shedafa ameteleza, ni Singida Fountain Gate Football Club na sio Singida United. Tuendelee na taarifa ambazo bado zinagonga vichwa mbalimbali vya habari kwenye ulimwengu wa michezo. Shabiki maarufu na mwanachama wa klabu ya Simba Saidi Muchacho ametamba kuelekea mchezo wa Ngao ya Jamii hapo kesho, ambapo timu yake ya Simba itavaana na Singida Fountain Gate FC, akisema ya kwamba ushindi ni lazima upatikane.
Kikosi ni kizuri, lakini lazima tukae kwamba tufikirie kwamba tuwape time kikosi, wachezaji ndio mwanzo wapya, tuwape time, sio baadaye tunaanza kuboronga, mnaanza kwa wanachama kulalamika. Haiwezekani, lazima tuwape kwanza time.
Mwala bwana, kwa mwaka huu Simba ni hatari.
Kwanza wale wachezaji bila kuzoeana, wale wachezaji ni wachezaji wazuri na washacheza kuna vilabu vingi. Umeona, wachezaji ni wazuri sana na tutafanya vizuri. Umeona, kwanza tunaanza kufanya vizuri kwenye Ngao ya Hisani Arusha. Tena mimi nasema mtani namtaka, sio kesho ananikimbia, anafungwa na Azam ananikimbia, mimi namtaka mtani pale. Sasa tutajua nani timu zaidi.
Ni shabiki maarufu kwelikweli mzee Muchacho, na Waswahili wanasema kila mwamba ngoma huvutia kwake, lakini tusubirie na kuona kesho mambo yatakuwaje. CCM Mkwakwani kwa sasa tunakwenda kwenye mapumziko mafupi tu, ni kusihi mtazamaji endelea kusalia papo hapo ulipo. Asante kwa kuendelea kubaki nasi. Huu ni Mshikemshike Viwanjani, mimi ni Hassan Ahmed. Kuelekea mchezo wa Ngao ya Jamii hapo kesho jijini Tanga, ambao utazikutanisha klabu ya Simba Sports dhidi ya Singida Fountain Gate FC. Baadhi ya mashabiki wa timu hizo wametambiana, huku kila mmoja akieleza nguvu kubwa ya ushindi kwenye timu yake.
Nafikiri huo mchezo tayari umeshakwisha kwa sababu Simba iko vizuri. Naamini kwa 100% asubuhi tunachukua ushindi. Nafikiri yeye kocha anahitaji umakini wa kikosi cha kwanza, hata ile ambayo kaweka, kwa sababu ina maana asikosee. Tayari wachezaji kashaletewa, ni yeye mwenyewe kazi yake sasa ndio bakia.
Simba ni ushindi. Alafu yule mtoto yule Singida yule tunampiga bao nyingi kwa sababu tuna uchungu naye, anakuja kutufanyia anatupania game zetu. Tunamfikiri, mpeni taarifa zake. Ni hizi tatu yule pale. Na hatutaki mazoea.
Tuna viungo wazuri sasa hivi na mabeki, tuna mabeki bora sasa hivi na tunawaamini. Ushindi utakuwa ni ushindi wa kawaida kuanzia goli 2.
Nafikiri kikosi cha kwanza kitakuwa ni kizuri, kitapangwa kikosi kizuri cha kuchukua ushindi mapema. Dakika za mwanzo tu 45 za kwanza tunakuwa kuchukua ushindi mapema.
Aisee, kwa mchezo wa kesho mimi ninavyoona, hao ndugu zangu nawahurumia sana. Kwa Singida nayoiona mimi, Singida nayoiona mimi lazima wapigike vibaya. Kwa sababu hawana jeuri wale, ni watoto wadogo. Sawa? Hawana usajili mzuri. Yaani wenyewe wanaokota okota. Unaona, Simba hakuna usajili wa kusema kwamba umemchukua mchezaji ambaye mwenye uwezo. Wanachukua yale yaliyochoka.
Tuipindue shilingi sasa na tuangalie upande huo wa pili wa shilingi. Mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara katika soka la wanawake, timu ya JKT Queens wameendelea na maandalizi yao ya kushiriki katika mashindano ya CECAFA hii leo, wakipata ugeni kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Kagera Fatma Mwasa, ambaye amewaomba wakazi wa mkoa wa Kagera na maeneo ya jirani ya Uganda kujitokeza kwa wingi nchini Uganda ili kuipa hamasa timu ya JKT Queens. Mwenzetu Timzo Karugira anakuja na taarifa kamili.
Kambi inakwenda vizuri na kinachotutia moyo na hamasa ni namna wakazi wa mji wa Bukoba walivyotupokea na namna wanavyotupa ushirikiano, bila kusahau mkuu wa mkoa pamoja na kamati yake ya ulinzi na usalama ambao walifika wakatutembelea mazoezini, wakazungumza na vijana, wakawahamasisha, lakini pia wakaahidi kuhamasisha wakazi wa Kagera, maeneo mengine jirani ya Tanzania, kuhakikisha kwamba timu yetu ikiwa kule Uganda basi inapata Watanzania wakuja kuishangilia. Furaha zaidi ni pale ambapo mkuu wa mkoa Fatuma Mwasa aliweza kumwelekeza ama kumwagiza mkuu wa wilaya ahudhurie baadhi ya mechi kule Uganda pindi timu hii itakapokuwa inacheza. Kwa hiyo tunafarijika, tunaona kabisa kwamba tuko na Watanzania nyuma yetu ambao wanatusapoti, wanatupa nguvu, wanatuimarisha, lakini pia wanatutia moyo kwamba twende tukafanye kile ambacho kitaleta furaha kwa Watanzania.
Naam, uongozi wa Dodoma Jiji FC umejipanga kufanya vyema katika mchezo wao wa kwanza wa ligi kuu ya NBC kwa msimu 2023-2024 dhidi ya wagosi wa Ndima Coastal Union ya Tanga kutokana na maandalizi mazuri walioyafanya. Mwenzetu Teresia Mwanga amezungumza na kocha msaidizi wa Dodoma Jiji Kasim Liogope pamoja na Agostino Samson Msata na amewatakia Msata anawatumikia wakulima wa zabibu.
Kwa sasa Dodoma Jiji imeweka kambi yake hapa mjini Morogoro kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya wa soka wa 2023-2024. Nimezungumza na kocha msaidizi anayekinoa kikosi cha timu ya Dodoma Jiji Kasim Liogope kutaka kujua maandalizi yamefikia wapi, lakini mapokeo yao kwa ratiba ya ligi kuu ambayo imepangwa hivi sasa.
Nashukuru Mungu, tunakwenda vizuri. Kikubwa siku ambazo zimebaki kuelekea katika mchezo wetu wa kwanza kufungua dimba, najua tutacheza nyumbani dhidi ya Coastal Union. Coastal ni timu nzuri, ni timu ambayo imekuwa na ushindani, japokuwa msimu uliopita tuliweza kupata matokeo katika mechi zote nyumbani na ugenini. Kwa hiyo tunajua tunaenda kukutana na mechi ngumu ya ushindani, ila kwa siku ambazo takriban 6 zilizobakia, imani yangu tutakwenda kufanya maandalizi mazuri, tutakuwa na mchezo mzuri.
Ratiba ya ligi imetoka, kwani nyinyi mmeipokeaje kulingana na mlivyopanga?
Of course tumepokea vizuri, ni ligi tayari na tulitarajia kwamba tutakutana na ratiba ambayo kidogo ni ngumu, ila sisi kama timu tayari tumejipanga na ndio maana tuko hapa kwa ajili ya maandalizi.
Muunganiko kwa sasa hivi upo kwa sababu kama unavyoona tunajaribu kupata mechi za kila siku kila siku, tunapumzika siku moja, siku ya pili mechi, tunapumzika siku moja, siku ya pili mechi. Kwa hiyo mpaka leo hii tupofikia, mimi nadhani muunganiko wetu ni upo, tena upo mkubwa zaidi.
Dodoma Jiji kwa mchezo wao wa kwanza wanatarajia kukutana na Coastal Union wakiwa nyumbani Agasti 17 mwaka huu. Teresia Mwanga, Azam Sports, Morogoro.
Maandalizi ya uwanja wa Jamhuri mjini Dodoma unaotumiwa na klabu ya Dodoma Jiji FC kwenye michezo yake ya nyumbani yamekamilika pamoja na maboresho yote yaliyopendekezwa, ikiwa imesalia juma moja tu kabla ya kipenga cha msimu mpya wa ligi kuu NBC kupulizwa, kama anavyoeleza George Mbara.
Matajiri wa zabibu Dodoma Jiji wataanza kampeni yao msimu ujao katika dimba la nyumbani la Jamhuri dhidi ya Coastal Union, ambapo tumetembelea kuona hali ilivyo na kukutana na meneja wa uwanja Anthony Nyembera.
Tumefanya maboresho kwenye mfano kwenye uwanja, kwenye pichi pamoja na hizi benchi za kukalia. Uwanja uko vizuri na tumeshauandaa kama unavyoona ndugu mtangazaji, bado tu kupitisha mashine kufyeka, lakini uwanja uko vizuri tayari kwa ligi.
Wakati Dodoma Jiji ikiwa na uhakika wa kuanza ligi kwenye uwanja wa nyumbani, tofauti na msimu uliopita ulipowekwa korokoroni, mashabiki wao wapo tayari wakitamba msimu utakuwa bora kwao.
Sehemu kubwa ya mwaka huu Dodoma Jiji naiona itakaa pazuri zaidi ya tulipoishia. Sababu ya kusema hivyo, nimeona kuanzia pre-season yao kuna mechi wamezipiga nzuri tu, wamecheza mechi nzuri.
Wachezaji waliosajili na jinsi timu inavyokuwa inaenda, nategemea mabadiliko na jinsi motisha zinavyotolewa, itakuwa timu nzuri.
Tunatarajia zaidi kutokana na haya maingizo machache iliyofanya iweze kufanya vizuri.
George Mbara, Azam Sports, Dodoma.
Mashabiki wa soka mkoani Rukwa wamesema wanaamini kwamba msimu mpya wa ligi kuu ya NBC 2023-2024 utakuwa ni mgumu kutokana na usajili uliofanywa na timu zote zinazoshiriki katika ligi kuu, hivyo kuwataka wachezaji wazawa kuonyesha uwezo mkubwa dhidi ya wachezaji wa kigeni waliosajiliwa na baadhi ya timu hapa nchini.
Na ushindani mkubwa msimu huu wa ligi kulingana na baadhi ya maudhui na namna ambavyo kila timu imejaribu kujiimarisha. Utofauti hautokuwa mkubwa sana kuanzia nafasi ya kwanza mpaka ya nne. Nafikiri bado timu Simba, Yanga, Azam pamoja na Singida utaziweka kwenye daraja kugombania ubingwa pamoja nafasi ya kwanza hadi ya nne.
Ni kwamba tutarajie kuona ushindani mkubwa. Ukiangalia timu zote shiriki zimejiandaa vizuri. Tuna wageni wengi kwenye ligi yetu ambazo ni timu zimepanda. Tabora United wapo, wamekuja kucheza, lakini pia Mashujaa kutokea Kigoma, na tumeona usajili kwa hizi timu kubwa Simba, Yanga pamoja na Azam, kile ambacho wamekifanya. Kwa hiyo natarajia kuona ushindani mkubwa kutokana na vikosi ambavyo vipo, wachezaji ambao wamesajiliwa kwa timu zote mbili.
Naona kabisa kwamba aina ligi inayokwenda pale itakuwa ni ligi ya ushindani. Timu kama JKT imepanda upya, lakini aina uendeshaji wake wamejua kabisa tuna wachezaji ambao kwamba ni askari na wanahitajika kwenda nani kwa ajili ya mafunzo, lakini muona watakwenda kwa awamu. Kwa hiyo mimi nikitegemea kwamba muona aina ushindani ambao tunaenda kuona unachagizwa zaidi na mafanikio ambayo yametokea kutokana na msimu uliopita.
Katibu mkuu wa chama cha soka Dar es Salaam Ramadhani Misiru amezisifu timu zake za Dar es Salaam kwa usajili uliozifanya kuelekea kuianza ligi kuu. Amesema hakika zitaenda kufanya vizuri na akizitakia kila la heri kwenye ligi inayoanza.
Timu zimefanya usajili mzuri, timu zimejipanga vizuri, na sote tunafahamu kutokana na ile nguvu ambayo Azam ameingiza kwenye ligi kwa maana ya ufadhili wao, mzigo ule ambao unaingia kwenye ligi unazifanya timu zifanye maandalizi mazuri na ya kutosha na ya uhakika. Kwa hiyo tunaamini timu zetu zitajiandaa vizuri, zitakwenda kwenye ligi na zitacheza kwa ushindani kama ilivyo miaka yote. Kwa mfano msimu uliopita vikombe vile viwili vikubwa vilikuja Dar es Salaam kwa maana shirikisho pamoja na ligi. Tunaamini na msimu huu vikombe hivyo vitaendelea kubaki kwenye ardhi ya mkoa wa Dar es Salaam.
Yumkini ya ziada yako mengi sana, lakini kwa leo tunakwamia hapa na tunaweka nukta kama wasemavyo Waswahili, mambo yana mamboye na mwisho una mwishowe. Mimi ni Hassan Ahmed nikutakia usiku mwema usiokuwa na bugdha ndani yake.